Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na KAJALA Masanja pamoja na Paula. Moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi bwana kinaendelea mitandaoni, watu wanakisubiria ni msamaha tu wa KAJALA Masanja kwa HARMONIZE. Hicho ndo kitu ambacho watu wanakisubiria sana, hakuna kitu kingine. Ndio maana ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya KAJALA sasa hivi kwenye kila posti ambayo anaposti basi utakuta kuna watu wengi pale wamejazana, wanasema kwamba bwana KAJALA msamehe HARMONIZE, msamehe HARMONIZE. KAJALA bwana rudiana na HARMONIZE, rudiana na HARMONIZE. Lakini KAJALA ndo hivyo, hataki kusema lolote, hataki kufanya chochote. Japokuwa kuna masurprise kibao tu ambayo HARMONIZE kashayafanya kwa ajili ya KAJALA pindi tu atakapomkubalia, au kama sivyo basi hizo surprise KAJALA ambazo anafanyiwa na HARMONIZE ziwe kama moja kati ya chachu ya kuweza kusamehewa. Lakini ndio hivyo, KAJALA Masanja hataki kila kitu, anaona tu vitu ambavyo HARMONIZE anamfanyia ni vya kawaida sana. Unaona bwana. Juma Lokole anasema KAJALA Masanja anakuwa na hicho kiburi cha kudharau hata hizo range ambazo HARMONIZE anazinunua kwa sababu kuna tajiri ambaye sasa hivi KAJALA Masanja anamiliki. Yani kuna tajiri mmoja Juma Lokole anasema ni wa Kenya na huyu tajiri bwana ana pesa ile mbaya. HARMONIZE kama mara tano mara sita hivi anaingia kwa yule jamaa. Kwa hiyo kila kitu ambacho sasa hivi KAJALA anafanyiwa na HARMONIZE, manake yule tajiri inasemekana kwamba ndicho hicho hicho kitu ambacho pia anamfanyia KAJALA. Kwa hiyo kama HARMONIZE hivi akileta renji Juma Lokole akasema pia kuna renji imeshaagizwa KAJALA Masanja anaipokea soon, ambayo ameagiziwa na yule tajiri wake ambaye ni mpenzi wake, kama ya Irene Uwoya, renji kali, renji safi. Unaona bwana. Kwa hiyo hizi za HARMONIZE zinakuwa zinadharaulika kwa sababu hiyo. Unaona bwana. Kwa sasa KAJALA Masanja bwana kupitia akaunti yake Instagram sasa hivi ameweza kuposti bwana video ambayo inamuonyesha akiwa yeye pamoja na Paula wanakula bata tu wanaenjoy, wakati kule mwenzao anateseka. Lakini vile vile ukiachana na hiyo video, kuna picha hapa ambayo KAJALA Masanja bwana akaweza kuiposti, alafu akaja akasema you can mute people in real life too. You can mute people in real life too. It's called boundaries. Kwamba bwana sometime unaweza ukaachana na watu hata katika maisha ya kawaida. Unaweza ukatengana, unaweza uka acha watu fulani hivi wafanye yao na ufanye yako. Anasema kwa sababu hicho ndo kitu kinachoitwa mipaka katika maisha. Unaona bwana, unaweka mipaka na watu fulani, unaweka mipaka na mambo fulani. Romy Jones akaja akasema kwamba mzee wa renji, tutumieni sauti ya Aristotle jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umefanana sana na demu wangu kwa mbali, anajiita Willy Dangote. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mama Pie, mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba KAJALA tunaomba umsamehe Konde Boy. Anasema kwamba mrudiane, muwe kama zamani, muwe kama mwanzo. Mapenzi anauma, fanya hivyo KAJALA please. Mwenzako anaumia sana kule aliko. Huyu akaja akasema kwamba wewe kama nani unajua unakijua walichokoseana hadi wakaachana. Anasema kwamba situka wewe. Anasema wewe ni mwanaume. Mwingine sasa kwamba nimekuona Konde Village asubuhi ile. Mwingine sasa kwamba umemuona kweli au unatania? Akaja akasema nimemuona kabisa anatoka na mfanyakazi wa Konde. Kwa sasa kwamba umsamee Konde Boy sasa isee. Mwingine sasa kwamba hashablokiwa tena jamani. Kaposti ile nyimbo ya Choyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mke wa mjeshi asiyetaka kumsamehe mjeshi. Kwamba bwana KAJALA Masanja ni mke wa mjeshi asiyetaka kumsamehe mjeshi. Kwa sababu kwamba mama Paula msamehe HARMONIZE huyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba I agree with you. Sasa kwamba mama pie si tunakupenda sana Konde Gang.
Kwa sababu kwamba wifi yetu KAJALA Masanja, rudiana na brother wetu please. Kwa sababu kwamba nijibu kwa nini caption zako unatoa Google kwa nini? Okay. Kwa sababu kwamba kuna mtu atabisaha tu, sio wewe, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba KAJALA Masanja, hata kama utaki kumsamehe basi usimbroko mwenzio, kuna kesho, au ndo hivyo hatuhusu. Au mwingine anasema kwamba kama wewe ni kijana na unapenda urembo, mitindo na mavazi basi okay. Huyu mwingine anasema kwamba ngoja ni like kabla ya HARMONIZE kuja kulike. Kwa sababu kwamba sijui msera anakupendea nini walai. Huyu akaja akasema kwamba katika waliokomenti wote wewe ndo nakuona uko sahihi, japo hatujuani, japo hatujui anachompendea sasa hivi. KAJALA Masanja anajiona vile analiliwa na Konde, anaona dunia nzima hakuna mtu mzuri kama yeye, ila ni wa kawaida sana. Sema Konde ndo hivyo tu, anampaisha. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba KAJALA Masanja asijione yeye ni dunia nzima yeye ndo mzuri, kwa sababu tu analiliwa na HARMONIZE. Huyu hapa anasema KAJALA ni wa kawaida sana. Yeye ni vile tu HARMONIZE anampaisha. Unaona bwana, ni vile tu HARMONIZE anampaisha, lakini ni wa kawaida sana. Umgia saa kwamba KAJALA wangu mama, kwa saa kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema chombo la muhuni Konde Boy. Kwa saa kwamba bodi kinanda pisi ya Konde utaki siku kwamba pisi ya Konde utaki siku lazimishi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hata takwimu za muda wote ligi kuu ya Uingereza. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mama lao I love your hustle. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje? Anasema mama HARMONIZE yeye like for real, nakupenda sana jamani jamani. Kwa sababu kwamba sema some boundaries porous and fragile. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa nini lakini jamani, unamfanya mtoto wa watu anateseka kiasi hicho. Comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.